Tatizo litaendelea kuwepo kwa sababu ndani humu kuna watu vichwa ngumu sijawahi kuona. Lakini mimi sishangai, hata makande unayapika kwa moto mmoja yanaiva, kengine kagumu tu. Sasa sisi tumeanzisha utaratibu mpya. Sasa hivi tuki renew ya dila, leseni ya dila na broker tunafanya kila mwaka, si ndio? Kila mwaka ni lazima tufike mahali, mwenyekiti, tufanye tathmini ya kila tunayempa leseni upya. Tubakize watu ambao wameiva, wamenyoka. Hilo nilitamani sana niwaambie. Lakini la pili na la muhimu sana, jamani, watu mnafanya biashara hapa na hela za watu. Wako mnachukua hela Dubai, na mwenyekiti ameeleza kwamba mnaaminiwa Dubai, mnapata hela, serikali inawaunga mkono. Ukimpata Mtanzania aliye na uwezo wa kutafuta mwekezaji akamtoa nje ya nchi, wakaja wakaungana naye, huyo mtu ana akili. Kazi yako serikali ni kumuunga mkono mtu yule afanye biashara vizuri zaidi. Changamoto tuliyonayo, ubia wako na mgeni, muusajili kwenye ofisi za serikali ujulikane. Hapo ofisini nina malalamiko ya watu kutoka mataifa mbalimbali. Madila mnawashawishi, wanawaleteni pesa. Akikuletea pesa unamtoroka. Akikupigia mara tatu mara nne unamwandikia message, "I'm sorry I have COVID," kwa sababu umepata kisingizio. Kumbe wewe huko huko unakimbiza gramu, umeshatoa soko hili. Yule aliyekupa hela ameingia naye ubia kwa nia njema, maskini hela yake na dhahabu haioni, umeanza biashara nyingine. Hamtutendei haki kama taifa. Hapa wapo na masoko mengine wapo, tumewaona na wengine, badala ya mtu kumpelekea dhahabu anamtengenezea mgogoro na kumtengenezea ajali. Mtu umeungana naye kwa nia njema, unaenda kumchoma uhamiaji, akamatwe. Yani hata roho mbaya ya hiyo mimi sijawahi kuiona. Akamatwe tu afungwe. Wakati unachukua hela zake dola milioni 1, ulikuwa unamwona mwema, hujui na Kiingereza, lakini unajipanga Kiingereza kinashuka, hela ije. Amekuletea hela, amegeuka adui, unamtafutia ajali. Kama umekwama, mwambie nimekwama na nimekwama kwa sababu moja mbili tatu, ila hela yako ipo. Mko kwenye ubia na serikali jamani, inataka rais wetu anataka nyie mfanye biashara. Mwenyekiti, nikikueleza kuna Watanzania wako hapa na wengine wako hapa hapa Geita, migogoro kila siku kwa hela za watu. Msichojua kimoja, unafanya hivyo unadhani hela unayoipata ni kwa faida yako, unashindwa kujua unatuchafua wote. Wote tunaonekana wajanja wajanja, wapiga madili. Hata wakija wawekezaji, waziri wakikuona wanakumbuka wajanja wajanja fulani walio wanaamini na waziri naye mjanja mjanja. Wakija wakamwona mwenyekiti wa soko tena na kitambi hivi mjanja mjanja, wakimwona RMO mjanja mjanja, RSO mjanja, nchi nzima mnaonekana watu wa ovyo tu kwa sababu ya vijitu viwili. Sasa hao wawili watusaidie jambo moja, waache biashara, watafute biashara nyingine. Kwani lazima mfanye biashara ya madini? Si uache, utuachie jina letu. Nchi hii ina heshima kubwa. Mama yetu mnamwona ana mialiko kila mahali anakokwenda, anapokelewa vizuri. Anatoka kwenye taifa la watu wanaojiheshimu, watu waaminifu, wa kweli, wakarimu, wema. Unamdhulumu mtu hela yake maskini, mtu kutoka labda Dubai, mtu kutoka Uswisi, unatuchafua wote, wote tunaonekana wahuni, wakati muhuni wewe peke yako. Natamani niwaongoze sala ya toba kabisa. Nimechoka malalamiko ya wageni mnaochukua hela zao, baadhi yenu wachache, halafu mkaanza kujiwasingizia ulipatwa COVID bila aibu kabisa, COVID.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini shukrani zangu za dhati kabisa zikufikia wewe ambaye tayari mpaka muda huu umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini shukrani pia za dhati zikufikia wewe ambaye umetuchagua sisi, umechagua Icon TV kwa takriban miaka yote mitano. Miaka mitano imeweza kukupa habari zile ambazo binafsi ulikuwa huzifahamu kabisa, lakini umezifahamu pia kupitia Icon TV. Kwa hiyo nikushukuru pia sana. Desemba 22, 2021 tunakwenda kusherehekea miaka mitano ya Icon TV tangu ilipoanzishwa, miaka mitano ambayo tumepitia milima na mabonde, lakini miaka mitano ambayo imetupa pia fursa kubwa sana, fursa ambayo zimeweza kututoa sehemu moja na kutupeleka pia sehemu nyingine. Kwa hiyo happy birthday Icon TV, miaka mitano ya kuanzishwa kwake.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.